Mjanja mtafutaji na nini. Kwa hiyo sishangae nikisikia kwamba anaendelea na business zake nyingine kabisa nje ya game ya muziki. Lakini ni wimbo mkali sana ambao RDJ Mbu amemalizia session, na kabla ya hapo tulisikiliza baadhi ya nyimbo nyingi tu ambazo some of them ni classic kabisa. Tulisikiliza Rick Ross na BMF, au sio bana? Yes, I'm a Big Mitch. Si mpaka sasa hivi Big Mitch sasa yuko nje. Kwa hiyo I can feel kwamba furaha ya Ross itakuwa imekamilika. Avant, au sio bwana? Making Good Love ilikuwa ni ngoma nyingine. Avant ni moja kati ya wasanii wa R&B ambao walikuwa na kipaji sana. Wakati fulani hivi when R. Kelly alipokuwa yuko on top of the game, walikuwa wanajaribu kutaka kumfananisha, na bahati mbaya sana Ashanti I mean Avant kama aliingia huo mtego hivi wa kutaka kupambana na yule mwamba, na nafikiri ikawa ndio safari yake ilipoanzia hapo. Huwa hatushindani na watu waliotuzidi kiasi hicho, au sio bwana? So Avant akawa, lakini alikuwa ni msanii mzuri sana. Kulikuwa kuna baadhi ya nyimbo zilikuwa zinashabihiana kabisa na za R. Kelly. Lakini R. Kelly is R. Kelly, atakuwa na matatizo yake mengine ambayo amemweka ndani, lakini kwenye swala la game ya R&B tunamtazama kama ndio mfalme. Juzi kati kulikuwa kuna discussion ambayo ilikuwa inawekwa pale kwamba ni nani msanii bora wa muda wote, and Tyrese akasema kama itatokea top 4 ama top 5, basi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5 zote ni R. Kelly, alafu atakaokuja pengine wataanzia kwenye namba 4 kuja chini. So Tyrese ni msanii mkubwa sana wa R&B, we all know him, lakini ukisikia anazungumza vitu kama hivyo basi utakuwa unajua kwamba yes, nini ambacho amekimaanisha na ukubwa wa R. Kelly siku zote. Tumesikiliza Dilemma ya Nelly, Lil Wayne Get Money, vile vile tukasikiliza Joh Makini, wimbo unaitwa I See Me, moja kati ya ngoma bora kabisa za Joh Makini. It's a classic song kusema kweli, I See Me. Baada ya hapo tulisikiliza MB Dogg, si uliniambia, alafu tukamsikiliza Chidi Benz, ilikuwa inaitwa ngoma Itambae, na pia tulipata nafasi ya kumsikiliza the late Mandojo na ndugu yake Domokaya. Wakati huo wimbo ulikuwa unaitwa Niaje, moja kati ya nyimbo bora kabisa Niaje kutoka kwa Mandojo na Domokaya. Tulisikiliza pia. So hiyo ilikuwa ni playlist moja nzuri sana ya DJ Mbu. Leo umeamkia wapi mzee?
Nimetokea mbali.
Eh?
Nimetokea mbali.
Umetokea mbali? Okay, sawa bana. So karibu tena kwenye The Classic ya leo, na kama ambavyo nimekwambia leo tuna furaha sana ya kumwalika mmoja kati ya maproducer bora bora kabisa ambaye discography yake nimekwambia sio kubwa sana, lakini vitu ambavyo alivyovifanya ndio vikubwa kupitia hiyo discography yake ambayo ni ndogo tu, lakini ilikuwa imesheheni baadhi ya kazi bora kabisa, bwana Bano Styles, au sio bana? Bano nitamchokoza kidogo hapa kwa sababu yuko hapa ndani ya mjengo hapa. Bano, hebu niambie kwako mfalme wa R&B ni nani katika usikilizaji wako wa muziki? Wewe ni mtayarishaji wa muziki. Mambo vipi Bano kwanza?
Safi tu, sijui.
Kwema kabisa.
All good.
Bano bado mpole tu rafiki yangu kama zamani.
Actually saizi ndo imeongezeka sijui.
Sasa hivi umeongeza upole.
Nahisi labda kwa sababu ya umri.
I say karibu sana kwenye The Classic bana, hapa nyumbani kwako hapa kabisa.
Ni kweli nashukuru sana and I actually feel at home.
Au sio eh?
Yeah.
Sawa, nani kwako mfalme wa R&B? Na kuchokoza kidogo.
Chris Brown.
Wacha bwana.
Yes.
Ehe.
Yes, actually kwa nini nasema Chris Brown? Kwa mimi nafikiri he is a blend ya Kells na Michael Jackson.
Aha, kwa hiyo unaamini kwamba Chris Brown ni mchanganyiko wa R.
Yes.
Kelly na Michael Jackson. Okay, ina make sense kidogo, eh?
Yes. Kwa Michael I think kwenye kudance na certain keys ambazo ana hit. Lakini kwa Kells ni kwenye the actual traditional R&B. Chris Brown ameweza kuonyesha anazimudu zote mbili.
Okay.
Yes, so kwangu mimi nafikiri, yes, mimi nafikiri Chris.
Traditional R&B na masuala mengine ya dance na nini. Sawa, bado mimi nitakuuliza swali moja hapa na kuhusiana na hapo uliposema kwenye kubalance hivyo vitu viwili, dancing na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hapa we got Michael Jackson and R. Kelly at the same time.
Ndio.
Sasa kama ni hivyo, Why not Usher Raymond? Because naye ana vyote viwili kwenye kuimbaji and dancing. Na kwenye list mara nyingi Usher Raymond wanamweka pale kwenye top R&B artist of all time. So why not Usher Raymond and Chris Brown kama ukichanganya hivyo?
Okay, najua nita spark more controversy, lakini I think consistency wise na tuseme na changamoto ambazo Chris alizipitia, alikuwa na uwezo wa kupotea kabisa, lakini from what he has gone through mpaka alipo anaonyesha maturity na pia anaweza kuonyesha consistency, kitu ambacho mi I haven't seen kwa Usher Raymond, niwe mkweli kabisa.
Okay.
Yeah, because hata tukiulizana, sijui wewe, labda nitajigeuza mimi mtangazaji afu nikuulize the last song ya Usher inaitwaje?
Mimi usiniulize, mimi nakuuliza wewe.
Yeah, si umeona? Si umeona, lakini una uwezo wa kubahatisha nyimbo ya Chris Brown kuikumbuka the latest one.
Yeah.
Achana na zile classics. Classics wote tutakumbuka nyimbo mayo yote, lakini hizi latest ambazo ndio mimi nazisemea kwamba zina spark ile consistency ya msanii husika, I think Chris Brown anayo hiyo kubwa sana kuzidi Usher Raymond.
Alright.
Yeah.
Sawa. E bana, producer Bano yeye ni moja kati ya maproducer mahiri. Nikizungumzia mahiri namaanisha ana uwezo mkubwa sana hasa kitaaluma. Sasa yeye anaamini kwamba Chris Brown anapaswa kuwa mfalme wa R&B mbele ya R. Kelly kwa sababu ana vitu viwili. Ni mchanganyiko kama wa R. Kelly mwenyewe na Michael Jackson. Michael Jackson huwa anamweka kwenye discussion kwa sababu ana some of the R&B songs na nini, ingawaje wengine walikuwa wanamweka kwenye pop na hawataki kwenye discussion ya R&B aingie, lakini ameingia kwenye hiyo discussion. But producer Bano anasema Chris Brown ndio anapaswa kuwa mfalme wa R&B. Wewe unasemaje? Hebu tuandikie hapo hapo. In the meantime pia hapo YouTube niandikie comment yako na utaweza kututazama kupitia channel hizo. Albano aka Bano Styles ameshatuchangamsha kidogo hapa na tutaweza kushare mawili matatu, au sio bwana? Yeye amezungumza kitaalamu zaidi kwa nini anadhani kwamba Mr. Chris Brown anapaswa kuwa mfalme wa R&B mbele ya R. Kelly ambaye tunaamini kwamba yeye ndio mfalme wa R&B siku zote. So kadri ambavyo tutakuwa tunasogea tutasoma mawili matatu. So Albano, leo bana tumekukaribisha hapa ili tuweze kushare mawili matatu hasa kuhusiana na safari yako, au sio bwana?
Ndio.
Safari yako ni safari fulani hivi tamu sana, haina mambo mengi sana na lakini inavutia. Huwa nakufananisha na wale maproducer ambao walibahatika kufanya kazi kubwa chache sana, lakini mpaka leo ni classic na zinaweka kwenye heshima. Mfano bwana Dog Rashid, you know Dog Rashid, eh?
Yes.
Dog Rashid ambaye alitupigia Gangsta's Paradise na Only God Can Judge Me ya Tupac.
Only got yeah, Tupac, yeah.
Hizo kazi mbili tu akizitoa hapo zinaishi siku zote. Bwana Rashad Ringo, Rashad Smith, ambaye alitupigia LL Cool J, inaitwa Doing It, eh?
Smith.
Doing It, piga Dangerous ya Busta Rhymes na baadhi ya kazi nyingine.
Do it, I do it well. Yeah.
By the way, wiki hii tumepata kujua kwamba kumbe bwana beat ya Doing It ilikuwa beat ya Biggie bwana, aliitengeneza kwa ajili ya The Notorious B.I.G.
AG.
Sasa bwana Diddy aligoma kulipa, sijui kilitokea kitu gani, hawakulipa beat bwana. Hii story tamu sana hii. Na nafikiri unaweza ukatugusia. Hawakulipa on time ile beat. Ndipo mtu wa karibu wa LL Cool J akaisikia kwa Rashad. Wakaenda wakapita nayo bwana, wakaambia bwana, hii tunaitaka kwa sababu LL Cool J alikuwa anatengeneza albamu yake, wakaipenda. The rest is history.
History, yeah.
Sasa najaribu kufikiria Biggie angekaa mle kwenye ile beat sijui ingekuwaje.
Sema kwa mimi naamini LL amefanya kazi ambayo iko sahihi kabisa, yes.
Amefanya, of course, amefanya vizuri.
Cause hata ukijaribu kuvuta picha Biggie, yani mimi kwa sababu nazielewa zile cadence za Biggie mwenyewe, sijui naweza nikakosolewa siku nzima, ila nasema sijui mi I think LL amefanya kazi kubwa sana.
Amefanya, of course, LL amefit. Sema mziki bwana. Mziki, kwa sababu Biggie mwenyewe aliisikia ile beat.
Amini usiamini, lazima angefanya kitu kingekuwa tofauti na kile, lakini unajua, kwa sababu unajua stories za watu kuacha beats ni hata bongo, so unajua mtu fulani anaiacha beat, mwingine anaichukua, lakini pengine angekaa nayo ingekuwa
Sawa. Kuna mfano hai ambao ninao, ilikuwa ni nyimbo ya, yani nyimbo inaniuma sana, ni ya Nako 2 Nako.
ni bora.
I think ndo wakati wanajaribu kurudi baada ya kutengana. Ile nyimbo aliproduce J Rider ambaye tulikuwa wote kwenye crew moja ya maproducer. It's among of the beat ambao mi naipenda sana. Bahati mbaya sasa nafikiri sasa ndo walivyotengana, yani walijaribu kurudi afu wakatengana tena. Sasa walivyotengana ile beat ikaenda kwa Dark Master na Mr Blue, alafu chorus akafanya Ngwea. Hiyo nyimbo inaitwa Bakora. Sasa imagine vocals za Lord Eyez na Ibra zilikuwepo,
Kwa hiyo kumbe Bakora ilipaswa iwe ya Nako 2 Nako ile beat kabisa.
walishaimba kabisa kabisa. I think I'm the only person ambaye ninayo hiyo nyimbo.
Ah, I say utanitumia hiyo wanangu.
Siwezi kufanya hivyo kwa ajili tu ya wewe kusikiliza, sawa.
Utanitumia. Ah, utanitumia tu kwa sio kuiachia, kuisikiliza.
Okay, yeah.
Yeah. Ah, mimi naheshimu sana bana, si release bana.
Okay.
Wewe ukitaka kujua hilo muulize Lama. Lama alinipa wimbo nikakaa nao 2 years. Baadaye akaniambia sasa tunauachia, basi na mimi nikauachia. Sasa nani anaweza kukaa na wimbo 2 years?
Ni kweli ni tabu sana.
I did that. Yeah, sure. So okay, kumbe ndo ilikuwa hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo hizi stories huwa zinajitokeza sana. So Bano, karibu sana kwenye The Classic leo, au sio bana? Na tunafurahia uwepo wako na baadhi ya kazi ambazo umezifanya.
Nashukuru sana.
Bano, hebu tuambie kwanza kwa nini ulijikatisha tu ukaamua kuwa ni Bano Styles na sio producer, unajua producer fulani fulani?
Ah. Okay, at first mi nilianza as a rapper. Yes.
Okay.
Sasa nikaja kugundua kwamba nafikiri kwa sababu nimesikiliza sana conscious rap, nikawa najiona kwamba I don't fit in. Kwa tafsiri ya kwanza, sina vocals ambazo zina command authority kwa kipindi hicho. Hata uandishi nao ni ujinga ujinga tu, yani sidhani kama nilikuwa naweza kusema naandika vitu vya maana. Ah, kwa hiyo nikaona bwana, anyway, I love music, lakini kwenye ku rap I don't fit in. Where do I fit in? By then wakati niko rap nilikuwa najiita Nax 109.
Nax.
109
Nax ilikuwa ina
ni ile sasa ndo uone jinsi gani nilikuwa najiona si fit. Ilikuwa kile kipindi cha Onyx wakati wako ndo like hot. Kwa ile Onyx ku rhyme kule kwa Onyx, mimi nikakutafuta na Nax 109. The way it doesn't make sense.
109, 109 ilikuwa inawakilisha nini hapo?
Hata sijui, yani hata ukiniuliza mimi mwenyewe saizi hata sijui. Ndio maana nikawa naona nina matatizo. Kwa hiyo nikagundua kwamba mimi huku siwezi, ila I think napo fit ni kwenye kutengeneza.
Okay.
Like I want to be around hichi kitu, lakini sasa sijijui. Nilikuwa nahisi the way to be around it ni kuwa msanii, lakini kumbe unaweza ukawa producer and you are still around it. Yes.
Okay. Kwa mzee ulikuwa unataka kupita kama Onyx. Lakini sasa umezungumza kwamba ulidhani sauti haina authority, eh?
Yes.
But we have Jay-Z ambaye sauti yake iko inaonekana sio ya authority, lakini ameweza kudominate na one of the best.
Unajua kwa mfano, sorry, kwa mfano Jay-Z anaweza kawa hana sauti ya authority, lakini he has the flows ambayo inaficha hilo pungufu. Sasa mimi sina flows, sina sauti ya authority, lakini I only have ears ya kusikia tu kitu kizuri na kuweza kuamua kukifanya. Yes.
Okay. So tukizungumzia wasanii wenye sauti ya authority kwenye rap kwa hapa nyumbani, unaweza ukanitajia watatu hivi, wanne, watano?
Okay. The first one atakuwa Lord Eyez.
Lord Eyez.
Yes.
Sauti zenye mamlaka hizo anamaanisha, eh?
Yes. Wa pili atakuwa Mwanachemba Dark Master.
Kwenye rap. Sawa. Dark Master, okay.
Wa tatu atakuwa Chidi Benz.
Chidi Benz.
And wa nne Jmo.
J-Mo, okay.
Na watano nitasema Fid Q.
Fid Q.
Yeah.
Alright, umenitajia Wamba kabisa. Lord Eyez ni kweli sauti na mamlaka. Dark Master na Lord Eyez wanakuwa wanafananishwa mara nyingi.
Tena naweza kaweka hata special mention ya Stamina.
Stamina amemweka special, eh?
Yes.
Special mention. Kwa hiyo Stamina amepata heshima hapo kwenye hao wenye sauti zenye mamlaka.
Na sababu ya kusema hiyo sauti ya mamlaka ni kwamba in a perspective ya producer, sioni kama naweza nikapata tabu hata kufanya mixing sauti zao. Yeah, ndio hiyo sauti ya mamlaka ambayo yani kwanza mimi mwenyewe tu kujimix nilikuwa napata tabu.
Okay.
Kumbuka wewe ndio unashinda na mafaili, wewe ndio unashinda na studio, unashinda na kila kitu, lakini bado unashindwa kujipendelea. Yeah, lakini kwa the people I've mentioned hapo, it's easy.
Of course, yeah. Chidi Benz hapo umemtaja, yeah, ni mtu ambaye pia ana hiyo sauti ya mamlaka kweli kweli, yani sio mchezo tunasema.
Na yani
What about kuna wale old school kwenye mamlaka. What about Sugu
Sugu bwana ana, ukiachana sauti ya mamlaka, mimi namweka kwenye special case.
ambayo ni
Special case ya Sugu ni Kiswahili chepesi ni midondoko.
midondoko? Okay.
Yeah, Sugu kwa mtu ambaye ni anatumia traditional rapping style, Sugu huwa anatoka nje ya beat, lakini yupo ndani ya beat.
Okay.
Yani kwa wanaoelewa hichi ninachokisema nafikiri wanaweza wakaielezea zaidi, lakini Sugu ni mtu ambaye unaanza kama unataka kukasirika ukiwa unamsikiliza kwamba mbona kama anataka kutoka nje ya beat, lakini unakuja kugundua kwamba yuko ndani ya beat, ila wewe umechagua kwa sababu ndani ya beat ambayo umechagua, labda umechagua snare, lakini yeye akawa amechagua kick, ndo anakaa kwenye kick, asikae kwenye snare.
Yeah. Yuko ndani. Anakaa kwenye kiki. Yeah, it's a style. Kwa hiyo you're talking about style sasa.
Yes.
Hiyo style yake ambayo somehow inakubalika.
Yes. Sana.
Yeah. Kwa sababu tuna E40, right? E40, eh? Ambaye ni kama Sugu.
Ni kama Sugu.
E40 pia anafanya hivyo. Okay, ehe. Na okay, mimi nilikuwa najaribu tu kukutajia and Solo Thang.
Solo anayo sauti ya mamlaka, lakini unajua hawa watu mfano ulivyosema Sugu, Solo, yani labda kwa sababu ulinipa limit ya watu watano na hao ndo labda ndo hao nimeweza kuwafikiria kwa haraka.
Mimi nataka kukuchangamsha kidogo.
Maana utanipa lawama sasa.
Ah, no. Kwa hiyo unakubali kwamba Solo anaweza kuingia
Yeah, kwenye top 10.
kwenye top 10, right?
Yes, not top 5, hiyo ni ya kwangu binafsi, ni mtazamo wangu.
Sawa.
Lakini kama top 10, top 20 is there.
Na kuongezea two more.
Two more.
Balozi Dola Soul, sauti yake haina mamlaka.
Mi nafikiri labda Hashim.
Hashim.
Yeah.
Hashim sauti na mamlaka.
Yes.
Unaona hivyo, sawa.
Tena na Nyandu Tozi actually.
Nyandu Tozi, okay.
Yes.
What about Saigon?
Saigon, yani ndo nakwambia utanipa shida tu. Yani kwa sababu ukisema nikae nitulie, nipe dakika 5 niwaze.
Yeah.
Naweza nikakupa list hata watu 50, lakini kwa haraka haraka tu hivi ni wale ambao
Okay. Ah, ndo tunajaribu kuangalia. Ah, this top 5 imeshakaa hapa, wala si, tunajaribu tu kuangalia kama kuna wengine ambao wanastahili kutajwa.
Sawa. Wapo.
Yeah, Saigon.
Ni wapo wengi sana.
And nadhani pia Nikki Mbishi ana sauti fulani ya mamlaka, right?
Sana.
Yeah, okay.
Tena najisikia vibaya kuto kumtaja kwenye top 5.
Yeah. Ah, ndo nakwambia nakukumbusha.
Ndo nakwambia yani utanitia matatizoni. Kwa sababu nikuja kugundua kwamba nimemsahau hata Nikki kweli.
Alright. Umeona sasa. So tunazungumzia tulikuwa na producer Bano hapa, nilikwambia wakati tunaanza show akakwambia Bano ana mambo mengi sana ya kitaalamu kwenye production. That's why leo tumemwalika hapa na ndio maana tunapata utamu sasa wa kupata vitu vitamu kama hivi. So Bano, ulizungumzia kwamba ulitaka kuwa rapper, baadaye ukakacha, ukaona kwamba kuna upande mwingine. How ulianza masuala ya production?
Kwanza kabisa nitasema shout outs to George Elias. Yeye alikuwa anajiita G Gangster. Tulisoma naye shule wakati tuko form 1 and yeye ndo alikuwa sasa baada ya kujigundua kwamba mimi siwezi kuwa rapper, mwenzangu akabaki bado yeye ni rapper and mimi ndo nikawa mpiga madawati kama ndo beats, alafu yeye ndo anasimama juu ya dawati anachana. Kwa aliyesoma Green Acres, mtu yoyote kipindi sisi tunasoma hicho kitu atakuwa anajua.
Yeah.
And baada ya kuwa mpiga madawati tu sugu sugu zina mikono inauma, George alikuwa anakaa jirani na nyumbani kwao Makochari.
Aha, okay.
Yes, so akaniambia jirani yao ni producer, yani hapa akiwa anamaanisha Makochari.
Makochari, yeah.
So tukafunga safari sisi watu wa kishua tukaenda Banana, ndo nyumbani kwa kina Makochari. I'm sorry I'm disclosing this, lakini ni katika safari ambayo mimi yani naipenda, cause naipenda sana kwa sababu hata kesho mkikaa, hata kesho kutwa mkikaa na Makochari anaweza kahadisia hichi kitu.
Okay.
Alikuwa na kompyuta chumbani kwake, yani anapolala.
Ni kweli kabisa, yeah.
Kwa sisi tumeenda tumekaa, yani kwenye yeye amekaa kwenye stuli, sisi tumekaa kwenye kitanda anacholala, anatengenezea beat pale. Ametengeneza ile beat and shughuli ikawa kwenye kurekodi. I think it took like 6 or 7 years mpaka kuja kuirekodi ile nyimbo,
Ndio?
kwa sababu Marco by then yeye ndo yuko ana struggle, hajawa like the Marco Chali we know. Hakuwa na access ya studio, labda tuseme yeye anayo computer, ana uwezo wa kutengeneza, ila yani hatukuwa na uwezo wa kurekodi.
Yeah.
Na sisi pia ni watu ambao tulikuwa tunasoma, kwa hiyo sio kwamba we were present kila siku mtaani, maana lazima mtarudi shule. Kwa hiyo ina maana hata tu siku ile ya kwenda kutengeneza beat ni tulikuwa tuko likizo. Sasa ile katika hiyo miaka naosema sorry, miaka 4 5 ambayo tulikuwa tunahangaika namna ya kuirekodi,
Yeah.
sijui nini kilinikuta, ila nikajikuta nimeenda, kuna sehemu watu wengi wanafikiri wanajua inaitwa Post Hip Hop, iko pale Mwenge, saizi haipo tena.
Yeah.
Walikuwa na bani CD hizi nyimbo nyimbo na softwares. So pale nikalipia kununua software ya kutengenezea beat, ilikuwa inaitwa by then ilikuwa FL Studio 3 ya zamani sana.
Fruit Loops.
Yes. So nilivyoinunua ile, kakaa nyumbani, sijui hata ku adjust speed, sijui hata piano, si
Ulinunua kiasi gani kipindi kile?
3,000.
Okay.
Ilikuwa 2002 nafikiri.
Okay.
Yes, so kurudi nayo nyumbani, hata kuinstall juu, kumbe umeinstall demo. Yani ni vitu ambavyo na shukuru kwamba nilijifunza mwenyewe, sikufundishwa na mtu. Kwa maana kwamba kumbe hii ni demo, inabidi urudi tena, jamani, mmeniuzia demo, ah, tulisahau kukupa a cracked version yake, kwa hiyo inabidi ulipie nyingine 3,000. Kwa hiyo nilipia kama elfu tatu tatu nyingi nyingi mpaka niweza kuinstall ikawa like producer version, na baada hapo ndo nikaanza sasa production, kwamba nilikuwa na uwezo hata wa kusave file, kwa sababu ikiwa demo huwezi kusave file.
Yeah.
Lakini sasa baada ya kupata hiyo full version nikawa na uwezo wa kusave hizi files za beats ambazo nilikuwa natengeneza.
So ukatumia ulichokiona kwa Makochali wakati ule ama?
Yes, yani weza mimi katika mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, nikimwona labda amefungua kitu kinaitwa piano roll, nahangaika, naona okay, ile inaitwa piano roll. Kwa hata nilivyokuwa naanza kutengeneza mimi mwenyewe nilikuwa najiambia, mbona Marco alikuwa anabonyeza hapa, mimi nikibonyeza ili kama Marco. Kwa hiyo ina maana there is something I'm doing wrong, kwa sababu kama wote tulikuwa tuna uwezo wa kuenjoy ile beat alikuwa anatengeneza pale, kwa nini mimi mwenyewe nayetengeneza ya kwangu afu sili enjoy? Kumbe nilikuwa na lack music theories, yani kwa maana kwamba labda ujue kwamba hii key ni C, hii ni D, hii ni E, hii ni F, hii ni J. Kwa unakuta umegandamiza tu madude kibao, kwa hiyo inakuwa ni distortion sasa, sio tena muziki.
Yeah.
Kumbe you needed a theory ambayo tena na baadaye tena nikakaa nikajifunza nikajua.
So mwenyewe ulikuwa unachukua hizo hatua?
Yes, na nakumbuka mtu ambaye alikuwa ananitia hasira sana ni Professor Ludigo, kwa sababu nilikuwa narudi pale pale Post Hip Hop ambapo waliniuzia ile software kuwalingishia progress yangu. Kwa hiyo nilikuwa yani beat linakimbia, lakini mimi naona nimefanya bonge bonge la kazi yani. Alafu Professor Ludigo akifika na ile lugha yake ile, bano bado bado, yani nilikuwa ananitia hasira sana.
Okay. So Ludigo ulijuana naye vipi kwa wakati huo? Maana 2000 Ludigo ndo anarindima hapo Bongo Records hapo.
Yes, actually mi nilibahatika kukutana na Professor Ludigo kupitia mapacha Pasu kwa Pasu Suppliers, yes.
Okay. Maujanja Supply. Okay.
Wale bwana ni by then ndo walikuwa like Big artist wa kipindi hicho, lakini sasa walikuwa very accessible kwa sababu nilikuwa naenda sana pale Mwenge sehemu ya hiyo ninayosema ya kuburn CD. So Ludigo nafikiri alivyoanza kujitegemea kuwa pasu kwa pasu, alikuwa ndo tuseme kama ndo mtu ambaye ana hand out CDs kwenye radios na vitu kama hivyo, kwa sababu alikuwa tunaonana sana pale Mwenge, na wakati huo mimi ndo nilikuwa natega sana shule na kuwepo sana pale Mwenge. Kwa hiyo tukaja kuzoeana kwa sababu alishaniona na nimefungua hata hiyo Fruity Loops kwenye kompyuta ya hilo duka, akanielekeza tu, bwana, usifanye hivyo, speed inapunguzwa hapa, hii beat inakimbia sana. Kwa hiyo kumbe ukipunguza speed unakuja kugundua kwamba muziki unaanza kueleweka, lakini before nilikuwa hata haueleweki kitu chochote nilichokuwa nafanya, ni makelele tu. Yeah.
Okay. So at a time hapo umeanza kuwa umekutana na Marco, then Ludigo, that ulivyokuwa unaanza sasa kutengeneza mziki taratibu,
Yeah. Yeah.
taswira yako ilikuwa mbele yako alikuwa iko nani? I mean Majani, Dr. Dre ama Master J ama only Marco Chali?
Mtu yoyote ukimuuliza hii swali hata ambaye ananijua atakwambia my whole life I wanted to be Dr. Dre. Kama ingekuwa ni Tanzania, I wanted to be Majani.
Okay.
Yes.
Dr. Dre anasimama kama ni inspiration kwa asilimia kubwa sana maproducer. Kwa hiyo nakuelewa ukisema hivyo. Even Majani mwenyewe alimtaja kama miongoni mwa watu ambao amekuwa akiwakubali.
Okay. So imagine kwamba me I wanted to be Majani, alafu Majani wanted to be Dr.
So
Dre. Kwa hiyo ni safari hiyo hiyo tu.
yeah, sure. So okay, so mbele yako ulikuwa unamuona Doctor.
Yeah.
Okay. So katika utengenezaji wako sasa ulikuwa una I mean, nishai kujaribu kufanya hivyo. Yani ni lazima kwanza kuna beats fulani ambazo unazisikiliza alafu unapata njia. So wewe ulikuwa unazisikiliza ama kuna beat gani unakumbuka ilikuwa inakupa mshawasha, inakupa inspiration?
Yani kama inspiration. Yeah. To this day itakuwa ni What's the Difference na Still Dre.
What's the difference, okay? Still Dre. Okay. Sawa, na Still Dre nadhani ni beat ya kila mmoja ambaye anapenda mziki, tunasema hivyo, especially wa hip hop. Kwa hiyo alafu ndo beat pendwa, beat ambayo inaonewa sana.
Yeah. Sana. Hata marapa ninaona wanainyanyasa. Yani kila mtu anaonekana mzuri akiimba kwenye beat.
Okay.
Lakini ukimpa hizi zingine ndio unakuja kugundua loopholes ziko wapi. Ila kwa Still Dre muziki una complement zile nafasi ambazo ziko wazi ambazo msanii alishindwa kudeliver.
Okay.
Yeah.
So taratibu, namna ya kutengeneza zile patterns nini nini nini, ilikuwaje hiyo safari? Naitaka hapo, yani yoyote ambaye amewahi kujaribu kutengeneza beats, kuna kipande hapo cha kutengeneza kitu kilichokamilika mpaka
Umalize.
ukaweza labda ukaifanyia
Nikikumbuka ukianza na pattern, ukiweza kumaliza ile pattern ambao tu ni mzunguko ambao ni kama maybe under 5-8 seconds, unatakiwa tena uipeleke kwenye playlist ndio uifanye sasa iwe ndefu.
Iwe ndefu,
Sasa ujue hapa nitoe hichi au niongeze hiki ili kumake, yani kumake a complete beat. Hiyo safari I think it took me maybe a year.
Mwaka mzima. Sio mchezo.
Yes, tena hiyo a year ni hii nenda rudi ya Professor Ludigo. Akipita sinamlingishia, nikimwona anapita nje naambia njoo, kuna progress nimemake up. Yeye akisikiza anacheka. Yaani anacheka ananiambia bado. Yaani kila akipita, hey, bana vipi bado bado. Siku nyingine anakuambia punguza speed hapo. Kimaliza maana mimi kumbe ninachomlingishia ni pattern, alafu naambia nimetengeneza beat.
Beat, yeah, okay.
Kumbe beat ni issue nyingine na pattern ni issue nyingine.
Pattern, yeah.
Mpaka yeye ndo alikuja kuniambia kabisa kuna switch tu hapa inabadilika, ikija huku ndo unatengeneza inakuwa kitu kirefu zaidi. Yeah, so I think kwa kuanza naweza nikasema kwamba nisijisifu kwamba niliweza tu ndani ya muda mfupi, lakini it took me like a year.
Mwaka mzima.
Yeah.
So shout out to Professor Ludigo. Jamani, Professor Ludigo ni moja kati ya watu ambao kusema kweli wamefanya kazi kubwa sana, na yeye anatajwa kufanya kazi sehemu zote mbili. Alifanya Bongo Records na alifanya MJ Records. Kwa hiyo Heshima yake inakuwepo hapo, na amefanya mamia ya ngoma kali za Bongo Flava, especially za watu wa hip hop.
Yeah.
Na baadaye alifanya hiyo Pass kwa Pass ilikuwa inaitwa.
Pass kwa pass, yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na shift, lakini alisaidia sana kuweza kuitengeneza Bongo Flava yetu. So nitakuja kupitia pia watu ambao wamekuwa wanatuandikia ujumbe hapo. Kwa hiyo unaweza ukatuwekea ujumbe hapo kupitia account zetu EFM Tanzania Instagram na okay, pia unaweza ukaenda YouTube ukaangalia EFM Tanzania. I hope sasa hivi tutakuwa tuko live hapo na utaandika your comments na Bwana Bano hapa atajibu. Kwa hiyo kuna masuala mengi sana. When we get back sasa tutaangalia moja kati ya kazi zake ambazo sasa tunaanza kuingia deeply sasa na tutapitia baadhi ya mikwaju. Ana kazi nyingi, lakini kwa sababu The Classic inachagua some of the classic songs vile vile, basi tutajaribu kuzipitia hapo na kujaribu kuziangalia moja baada ya nyingine. So make sure tu kwamba unaendelea kubaki nasi hapo, na mara baada ya matangazo yatakayofuata hapa ndio tutarudi na kuanza kucheza wimbo huo. So yes, baki nasi hapo. Albano yuko nasi hapa, mimi namuitaga Albano, alafu hili jina ndo ulikuwa hujalimalizia ili kwamba
Kwa nini Bano Styles?
yeah, Bano Styles.
Styles actually ni baada sasa ya kulikacha lile jina la Nax 109, nikaliona kwamba halinifai.
Ehe.
So ni zile flow flow za kujidanganya, nikawa najiona ndo na ma styles kweli kweli, alafu ndio ikawa Bano Styles.
Yeah. Aha, kwa hiyo Albano ni jina halisi, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ukalikata ndo likawa.
Cause mimi ni Mkristo, lakini sasa AKA ambao watu walikuwa wananiita mtaani ni Al au Ali. Sasa Ali linakuwa ni jina la mtu mwingine ambaye ni Muislamu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni sijui nilikuwa nawaza nini, lakini nikawa najaribu kuonesha utofauti kwamba huyu ni Ali, alafu mimi ni Albano.
Ah, kwa ukutaka kuitwa Ali yule ukachukua Bano.
Kwa hiyo sasa hii Al, yes.
Alafu ya kwako si Al, sio Ali.
Al, yeah.
Ya kwako ni Albano, jina moja.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaongeza I baada ya L.
Ah, okay. Hapo nimekusoma. So, tutakuwa umeyasikia. Sasa tunacheza wimbo wetu Classic Jam of the Hour wa kwanza kwenye The Classic ya leo, and I hope kwamba itakushangaza kidogo kwa sababu Albano ndiye ambaye amehusika na ngoma hii. It's a classic song bwana, kutoka kwa the one and only anaitwa Nikki wa Pili akiwa na Ramadi, au sio bwana? Yes, inaitwa Good Boy. Mikono ya Bano Styles ilihusika humu ndani. Let's have this one, alafu tunarudi na tupe hadithi ya ngoma hii. Moja kati ya kazi ambazo ndugu yangu hapa Albano ambaye tuko naye hapa, producer sasa Bano Styles, sitaki kumuita kwa jina lake halisi, alafu kila likija ndo linakuja hilo yani. Kwa nini? Kwa nini
Yeah.
mazoea. So yes bwana Bano, kuna ujumbe hapa, kuna mtu mmoja yuko YouTube. Wanangu wa YouTube hapa, tuendelee kidogo. Ayubu Mtauni hakubaliani na bwana Bano, anasema Chris Brown anamkopi R. Kelly. Sasa Brown anakuwaje yuko juu? Ayubu, lakini ametumia lugha kali kidogo. Asante sana Ayubu Mtauni. Kelly number 3 producer anatema madini sana, tuko pamoja kaka Kuvi Misuti Kibonge Tozi, mtangazaji makini. Asante Kelly. Na Grandford Mwapili anasema oho, mwambie Bano atupe story ya Nimerudi na Cyril ya kwa nini na producers watatu. Alright, sawa. Miongoni mwa nyimbo ambazo tutazicheki pia na hiyo nafikiri itakuwepo. So Bano, hii ni moja kati ya kazi ambazo umepiga na ni maarufu sana, na ni kama ambavyo tunazungumza leo kwenye kipindi cha The Classic Six, it's a classic song.
No.
Nadhani kwa Nikki wa Pili utabakia kuwa ni wimbo wake mkubwa sana katika historia. Sijui ana rate kama ni namba 1 ama namba ngapi alizungumza hapa, lakini nadhani yeye mwenyewe ana fikra zake nyingine pia, lakini kwenye kihistoria inabakia kuwa ni wimbo wake bora kabisa pengine kuliko zote. So hebu tuambie namna gani mliweza kutengeneza wimbo huu?
Nikikumbuka vizuri, hii ilikuwa ni nyimbo ya pili kutengeneza, lakini yes, actually ilikuwa ni nyimbo ya pili kutengeneza, lakini ilikuwa ni nyimbo ya kwanza kutolewa, yani katika maisha yangu yote ya production.
Yeah. Ah, kumbe ilikuwa ya pili tu kutolewa. Okay. Acha bwana.
Yes, cause nyimbo ya kwanza kutengeneza beat hii ndio ilikuwa interview kwa G-Solo.
Studio pale kama kawa.
Yes.
Okay.
So beat ilitengenezwa, lakini sikuwa nimejua itarekodiwa na nani au sijui kitu gani kitu gani. Mimi niliachana nayo.
Wewe uliitengeneza tu.
Yes, lakini beat ya pili sasa ambayo sasa ndo like mi macho yangu, akili yangu mi, kwa sababu by then Nikki wa Pili nilikuwa simjui, ila namjua Ngwea.
Ah, okay, let go. Yeah.
So tulitengeneza nyimbo ya Ngwea, alafu nilishuhudia ilivyorekodiwa, kila kitu ikawa kimeisha, lakini hii nyimbo sasa ni yani nimeondoka, afu nimerudi nyumbani kesho yake jioni ndo nakuta hizi vocals zilikuwa zina chorus moja mbaya, yani ya kwanza ilikuwa mbaya kweli.
Yeah.
Sasa
Hiyo story alitusimulia Nikki wa Pili pia. Unakumbuka DJ Mbwe? Nikki alisema kwamba chorus ya kwanza haikuwa nzuri kabisa.
yani kwanza alikuwa na bass, yani aliweka bass ambayo hata alikuwa yani si, yani nachojua tu kwanza, kumbuka nimeanza na kuambia Nikki simjui, Rama nimeshawahi kumuona pasu kwa pasu, lakini sasa Rama naye mjua pasu kwa pasu na hii chorus, mbona yani kwanza simjui Nikki, Rama chorus mbaya, yani na mimi naanza ku catch feelings sasa.
Ramadia kuimba vizuri. Ndio.
Lakini sasa hiyo siku nimekwenda ni kama na wenyewe wakawa wamekuja. Sasa kwa bahati nzuri, yani that feeling ambayo nilikuwa nayo hiyo siku sitokuja kuisahau mpaka nafikiri naingia kaburini, kwa sababu Rama alikuja akawa anasema kwamba hajaipenda yeye mwenyewe chorus yake. Cha kwanza amejikosoa yeye mwenyewe kabla mimi sasa kama producer kumwambia.
Okay.
Kwa hiyo akawa anasafisha safisha chorus yake pale, tukafuta lead vocals tu, hizi zinazoitikia huku chini tuliziacha hivyo hivyo. So akabadilisha ndo akaingiza hiyo mpya. Na alivyoingiza hiyo mpya, kwanza nimshukuru Jisolo kwa sababu ni kama alikuwa ananifanyia marketing mbele ya mablaza. Kwa sababu baada tu ya Rama kuingiza, aliifunga ile project, akafungua project ile ya Ngwea. Kwa Joh Makini, Nikki, Dark Master, Ngwea mwenyewe, watu wote, afu mimi ndo nimekalia kiti cha producer hapa, kwa kaka wamekaa nyuma yangu, yani kwa hiyo
Alitaka wasikie yani kwamba na kijana noma.
wasikie kwamba ni noma. Kwa hiyo sasa pale Joe akauliza nani ametengeneza hiyo nyimbo ya Ngwea?
Okay.
Ndo Jisolo yani hakumwambia labda huyo hapo, ila alifanya kwa kichwa tu. Kwa sababu nilikuwa nimekaa, wao wamesimama kwa kufanya hivi. Alafu mimi namwangalia kwenye screen ya computer, kwa naona kanionyesha mimi. Safi. Safi sana.
And wakati huo una njaa sasa hapo.
Yes, yani kwanza yani naipenda historia yangu yani ya namna ambavyo nimefanya. Kwanza unajificha nyumbani wasijue kwamba unafanya production.
Yeah.
Alafu pili unapata nafasi ambazo wewe mwenyewe ulikuwa hujajiandaa kuzipata. Ila ndo kama anavyosema Jisolo, ana kuposition kwenye nafasi ambazo unatakiwa, anaamini kwamba wewe unatakiwa uwepo hapa. Kwa hiyo alikuwa anafanya juu chini niweze kuwa nafanya kazi na watu tofauti tofauti.
Okay.
So bahati nzuri sasa hii nyimbo ndio ikatoka ya kwanza before ile ya kwanza ambayo ni rekodi ya Ngwea, kwa sababu kwa time span ya kutoka muda ambao tumerekodi mpaka nyimbo kutoka ni kama a year.
Du, okay.
Yes. Lakini sasa yani kwamba nimekaa,
Nini kilichelewesha?
mimi mwenyewe sikuwa like active active, kwa sababu nilikuwa bado mdogo na soma sekondari, tena ni O level.
Okay. Ah, wakati huo kumbe ulikuwa bado tena O level.
O level.
Ah, sio mchezo.
Alafu ndo ulikuwa ni mwaka ambao unafanya mtihani wa form 4.
Eh bana.
Ndo nimetengeneza hii nyimbo ya Ngwea. Kwa hapa huu mwaka ambao ndo nataka kufanya mtihani, ilibidi kama kuto kujihusisha au kuamini kwamba unahitaji kuperform vizuri shuleni.
Okay. Ya Ngwea ipi ambayo unaizungumzia hapa?
So hiyo sikuwahi kuitoa pia.
Kwa kuiachia hiyo.
Yes, no.
Kwa hiyo leo itabidi tufanyie mpango basi walau tuidonyoe kidogo watu waisikie bwana.
Maybe a verse or half of a verse.
Sawa.
Okay.
Okay.
So tulivyo, yani baada huo mwaka nilivyoamua kurudi studio ndo nakutana sasa na ile beat ambayo nilitengeneza mwaka uliopita ndo imekuja kurekodiwa na Nikki wa Pili pamoja na Ramadi. Sasa kwanza, yes.
Kwa ile ya Ngwea ndo ilikuwa ya kwanza. Hii ndo ya pili. Okay.
Lakini kutoka hii ndo ilikuwa ya kwanza.
Aha.
Na tena nakumbuka siku imetoka mimi nilikuwa niko shule.
Ehe, hizo stories zinakuwaga tamu sana hizo.
Niko shule na nilikuwa natakiwa kwenda kufanyiwa interview sasa na redio nyingine kwamba bana, hii nyimbo umetoa, so producer sijui ni nini. Sasa niko shule, ni boarding, nataka nitoke boarding kwa ajili ya kwenda kufanya interview hiyo shughuli.
Interview.
Lakini nashukuru Mungu niliaga tu kimafia mafia, yani nimwaga headmaster.
Ukachomoka?
Nimwaga headmaster actually kwamba naenda kufanyiwa interview, nitapata nafasi ya kuitangaza na shule.
Ukaleta ujanja ujanja.
Kwa hiyo headmaster aliniruhusu, alikuwa Mkenya, alikuwa anaitwa Mr.
Okay.
Mwaniki. Akaniruhusu. Nikaenda tena, nakumbuka alinilipia hadi taxi.
Eh bwana, akaona kijana wangu
Sasa najua kuna marketing inaenda kufanyika huko. Sasa
akaona kijana wangu anatoboa huyu.
kwa hiyo nilipoenda, nimemaliza interview, kumbe shule wanasikiliza.
Okay. Eh bwana.
Kwa hiyo nimerudi sasa. Yaani utafikiri yani ya bora hata rais, yani mfalme, yani kila mtu anakwambia nimekusikia.
Rais. Na ni kweli ulitaja shule?
Yeah, lakini namna nilivyoitaja ni kwamba mimi ni mwanafunzi nasoma shule fulani.
Ilikuwa yeah.
Na nafikiri nyinyi kwa upande wenu waandishi wa habari kuna namna naweza nikaita kuinterrogate, lakini kumchambua mtu vizuri mpaka anaweza kafunguka mpaka kufikia huko. Kwa sababu ilikuwa ni rahisi, ni sawa sana kusema kama ilimtokeaga Dogo Paten hivi recently, mtu anajaribu kutengeneza relationship ya mziki anaofanya pamoja na shule. Kwa hata na mimi kwa kuwa nilikuwa mdogo, nafikiri iliweza kuspark lile swali kwamba uko shule au umeacha shule. Kwa hiyo nianze kusema mimi ni mwanafunzi nasoma shule hii, niko kidato fulani.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa shule pale mzee ikawa vizuri kabisa.
Nimekula free ride sana kuanzia hapo.
Eh bwana, kuanzia hapo eh? Okay.
Vitu vingi sana nimekula kula bure pale kantini sana tu. Sababu yes, sababu tu ni kwamba headmaster alifurahi kwanza, aliniambia safi, ungekuwa hujataja shule ulikuwa unakula suspension leo.
Na hicho ndo wauni wanachokitaka hicho eh? Ah.
Kwa hiyo pia nafikiri kwa sababu tulikuwa kwenye musical program ya pale shuleni, nafikiri pia na headmaster naye alikuwa anajaribu kuipromote shule pia ionekane na uwezo wa kuibua vipaji vingi.
Okay. Vingine okay.
Yes.
Yeah. Na ikaleta impact kidogo.
Sana, kwa sababu hata nikikutajia baadhi ya watu ambao tumeenda wote shule moja, wote they have had a musical career.
Ambao wakati mko
Yani tuko darasa moja au yani tena inaweza kuwa chumba kimoja.
ambao ni nani na nani?
One the Incredible,
One the Incredible, okay.
Cyril Kamikaze, Jux alikuwa darasa moja nyuma yetu.
Eh bana, okay. Okay.
ID 6 o'clock, kuna huyu mdada sio kwa nini huwa anamsahau afu najisikia vibaya kweli. Anyway.
Dada gani? Mau au nani?
No. Lulu Diva. Yeah.
Ah, and Lulu Diva was there.
Yes, Lulu Diva.
Okay.
Tena Lulu Diva darasa moja nyuma yetu.
Lulu Diva class moja sio? Ah, nyuma yenu.
Yeah.
Okay. So okay. Okay. Kwa shule ilikuwa ina vipaji vingi.
Sana. Sana tu. Tena hapo kuna wengi tu nimewasahau.
Okay. Eh bana.
Yeah, kwa sababu nafikiri labda ndio niseme umri, lakini walikuwa watu ni wengi sana.
Eti umri. Sawa. Sawa. Ladies and gentlemen, Bwana Bano hapa anasema before ya kutengeneza wimbo ambao tumetoka kusikiliza kama Classic Jam of the Hour number 1 wa Good Boy wa Nikki wa Pili. Of course watu wengi wanaupenda, watu wengi wa rap wanaupenda, na wimbo ambao so far unamheshimisha sana Nikki wa Pili. Anasema alitengeneza wimbo wa Ngwea ambao ndio ilikuwa wa kwanza kwake kuproduce your beat officially sasa. Halafu hii ya Nikki wa Pili ilikuwa ya pili, lakini ya pili ndio kawa wimbo wa kwanza kuwa released. Kwa hiyo kwa heshima sana Bwana Bano amesema leo ataniruhusu kucheza walau verse moja na chorus ya huo wimbo wa Ngwea. Ngwea anatajwa kama ni moja kati ya marapa bora kabisa ambao wamewahi kutokea Tanzania. Uwezo wake wa kufreestyle ndio noma kabisa, tunafahamu. Mwanafei anamtaja kama ni top 2 ya marapa wake bora wa muda wote. Mwanafei anasema marapa wake bora ni wawili ambao ni Professor J na Ngwea. Sasa let's listen to this. Bano akiwa kijana mdogo alifanya kazi na marehemu Ngwea. Wimbo huu unaitwa Mwambie Ukweli. Bano ameniambia nicheze verse moja tu na chorus. Sawa, here we go.
Kwa mara ya kwanza tunausikia na kule YouTube, naomba muache kwa sababu hauna copyright. Hajauweka bado, si ndivyo bwana? Hajauweka, kwa hiyo wache tutacheza hapo. Siku akiweka tutuambia, tutautoa. Haina shida kabisa. Hii hapa inaitwa Mwambie Ukweli for the very first time kwenye radio yako.
Yeah, where, my cowboy na Isizuyo, na Chamber Squad, yo, Bano Styles, kama Kawa Records.
Mwambie ukweli kama wewe ni msela, tena ni msela usiye na hela. Mwambie ukweli kama wewe ni kata, tena toka mtaa, tena toka mtaa. Usimdanganye kama wewe akishua, noma kijua atakuzingua.
Yeah,
Mwambie ukweli kama wewe masikini, wa maisha ya chini, maisha ya chini.
yo. Ilikuwa ni one day, a beautiful Sunday. Niko zangu mita ya Mbezi, natoka zangu skani kublaze na wana tukipiga story, ghafla kwa mbali ndio namuona huyu shori, watu tulidata midaki da G solo na ile catwalk juu ya Black Manolo, alikuwa na best zake kawili, mmoja half caste na kika huyu wa pili. Walipofika karibu nkatoa hai, hakujibu ila alismile. Nikahisi kuparalyze alivyombika yu mrembo, kama niko paradise na yendo my angel. Ana wosi fulani bonge la black beauty, mguu wa bia usipime yuburi, moyo wangu kanambia mara sema naye mara chana naye. Mama.
Mwambie ukweli kama wewe ni msela, tena ni msela usiye na hela. Mwambie ukweli kama wewe ni kata.
Bwana Bano kasema tucheze wimbo verse moja tuna chorus bwana, na mimi mwadilifu sana bwana, imebidi nikubaliane na Bwana Bano, au sio bwana?
Kweli.
So hiyo ni Ngwea akiwa na G Solo, wakati huo ilikuwa inaitwa Kama Kawa Records na leo tumeisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Bano, hii beat ilikuwa ni kama bounce hivi.
Actually ni bounce, yeah.
Ni bounce, yeah, sure, bounce kabisa. Sasa Bano,
Naam.
hebu niambie, bounce ililetwa hapa mjini bwana na bwana Ambrose Mandugu Digi, au sio bwana?
Ambrose. Ni kweli.
Sasa kwanza hebu niambie wakati ule mpaka umeamua kuja kuichukua hii bounce, how was it yani, namna ambavyo iliweza ku take over na kuleta taste mpya kwenye game?
Mimi kama music scholar, ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa muziki.
Yeah.
Kwenye hii beat personally I was paying homage to Dunga.
Ah, okay.
Yeah, 'cause hata labda hata nikwambia saizi from inavyoanza mpaka inavyoisha, urefu wa nyimbo ni sawa sawa na urefu wa nyimbo ya Mr.
Yeah.
Politician ya Nakaya.
Ah.
Hata namna inavyoanza.
Ndo ilitokea inspiration hapo, sio?
Yes, hata namna inavyoanza cause ina jiloop hivi pale mwanzo, nilikuwa naitoa huko huko kwa Mr.
Okay. Ah, okay.
Politician cause nilikuwa najaribu kujua huyu bounce zake anatengenezaje. Kwa hiyo sasa you need to have an inspiration ili kuweza ku fit in kwa ambavyo Ambrose alikuwa anafanya. And I am thankful niweza kui-execute vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay. That was nice bwana. Da, umetisha sana. Dunga unamtazamaje? Because yeye ni mtayarishaji ambaye kusema kweli alileta kwanza taste mpya ya muziki, lakini heshima yake pia ni miongoni mwa maproducer ambao walikuza Bongo Flava.
Yeah. Sana. Mimi ni muumini wa kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine.
Yeah.
I think ukiachana na Majani na Master J, ile tuseme ile generation yao ya kina Majani na Master J, I think generation ya wakati wa kina Dunga na Lamar tuliweza pia kupata new generation ya singers pamoja na rappers, kwa maana kwamba kuna watu wengi waliweza kupata opportunity kuweza kufanya kazi naye, na wakati huo yeye akiwa kwenye prime, which means ameweza kuchangia ukuaji wa maisha ya watu wengine pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Nice bwana. Sawa sawa. So ulipata bahati pia ya kufanya kazi na moja kati ya marapa ambao wanaaminika kuwa ni bora kabisa wa muda wote, Ngwea.
Yeah.
Kuna hadithi nyingi sana za Ngwea ambazo kila mmoja anazisimulia za kwake. Siku ambayo Mwana FA alifika kwenye The Classic hapa akamzungumzia Ngwea, kuna kauli alisema Alisema hivi, Bongo Flava haijawahi kupata mtu mwenye kipaji kumshinda Ngwair. Sawa, eh?
Ndio.
Kuzungumzia talent. Na akasema kwamba katika rappers wake bora ama wasanii wake bora wa muda wote, top 2 ni Professor J na Ngwair.
Ndio.
Kauli ile kidogo ilileta rabsha rabsha kidogo, hasa kwa watu wa hip hop na kwa watu wengine, baadhi wakikubali wakisema kwamba kweli bwana Ngwair alikuwa na kipaji cha hali ya juu, na wengine wakikataa.
Ndio.
Wewe umefanya kazi na Ngwair ukiwa kijana mdogo sana, nini comment yako kwa Ngwair na kipaji chake?
Ndio. Kwanza mimi nitaanza na kitu ambacho si wengi watakizingatia au hawakupata bahati kukijua.
Yeah.
I think kwa watu ambao nimewahi kubahatika kufanya nao kazi, ni watu wawili tu ambao nimeweza kugundua hichi kitu. TID na Ngwair ni watu ambao wana neat handwriting.
Okay, fantastic, eh? Hiyo ni fact hiyo nzuri.
Yani wana hati nzuri sana. Yani
Mwandiko tunasema, mwandiko mzuri.
mwandiko, ukishika karatasi aliyoandika verse yake. Ninayo karatasi moja ya nyumbani, I'm about to frame it, lakini ni ya hii verse, yani hizi verse alizoziimba nilizichana kwenye ile daftari.
Ah, unazo bado?
Ninazo, Nazo pia na za TID.
Ah, sio umetunza, hongera sana bwana.
Ndio maana ninavyosema kwamba neat handwriting ni kwamba tu kuwaga watu na kama mtu hawezi kunyoosha maandishi hapa kwenye ambavyo anaandika, chances are hata anavyo deliver anaweza pia akawa hawezi. And nitaka kusahau pia na One the Incredible pia.
One the Incredible, okay.
Naye ana maandishi mazuri sana. Yaani ukisoma hivi, ukiangalia tu yanavutia kuyasoma. Ila kwa upande wa Ngwair, kitu ambacho I think ni very unique kwake ni mcheshi.
Yeah, alikuwa na sifa hiyo.
Mcheshi sana. Yani he made this song very easy to record. Hata yani kwa stress ambazo nilikuwa na assume kwenye mambo ya kurekodi, because mimi sipendi sana kurekodi watu kwa sababu tu ni mwepesi kumkosoa mtu, umefanya vibaya. Ndio maana unaona naanza kukuambia kwenye mambo ya handwriting, maana hata huko kwenye kudeliver kutakuwa na issues zingine tena. Kwa hiyo lakini kwa Ngwair it took us like 18 minutes kurekodi nyimbo nzima.
Kurekodi wimbo. Aliandika ama alifreestyle?
Aliandika zote hapo hapo.
Aliandika mwenyewe.
Yeah, yani alikuwa anaandika, hamna sehemu amefuta. Ndio kitu ambacho nasema kwamba ana neat handwriting, kwa maana kwamba ameandika line ya kwanza kamaliza, kaandika ya pili kamaliza, kamaliza mpaka 16, kaingia karekodi, katoka, anaandika ya pili hivyo hivyo.
Okay. Ah, ndo alivyofanya. Alipiga kwanza 16 za kwanza akaenda kaandika tena upya.
Yeah.
Okay.
Kamaliza. Yani mimi mwenyewe nikaanza, mbona huyu ndo Ngwair mbona anafanya vitu vyangu vinakuwa vyepesi. Mimi nilikuwa nategemea tutakaa muda mrefu. Lakini I never had time ya kukaa naye muda mrefu sana. Kwa sababu tu kamaliza.
Okay. Kamaliza katembea.
Yeah.
Swala la greatness unaliangaliaje kwa upande wake?
He's among of the gifted rappers, especially kwenye freestyle. Kwangu mimi, lakini especially kwenye freestyle na delivery ya flow yake. Na ukiniambia labda he's the very best, I could say maybe, lakini kwenye top 5 hatoki, yumo.
Okay. So kwako wewe Ngwair ni top 5 rapper of all time.
Yes. Yeah.
Alright, sio mbaya. Wengine wameweka top 2, top 3, wewe ni top 5.
Yes.
Alright. Sawa. Bano anasema kwake yeye bwana Ngwair anakuwa ni top 5 of all time. Yani yupo kwenye tano bora ya rappers bora wa muda wote. Na nilitaka tukufahamu kuhusiana na uwezo wake na namna ambavyo aliweza kufanya kazi hizo. Na hicho ndicho ambacho alisema kwamba ilikuwa ni rahisi kwa sababu katika kuandika alikuwa hakosei na nini, ana mwandiko uliorembeka, au sio?
Ndio.
Akasema mwandiko uliorembeka, lakini pia na namna ambavyo alikuwa anaweza ufanyaji wake wa kazi haukuwa unakusumbua, right?
No, at all. Yani sijapata tabu kabisa.
Okay. Kwa alikuwa na flexibility hali ya juu sana.
Sana. Yani mfano nakwambia mimi nimekasirika because we didn't even spend half an hour.
Kweli.
Tushamaliza yani ambacho tulikuwa tunakifanya, kwamba mimi nilikuwa natamani labda maybe half a day.
Okay.
Yeah.
Apart from this song hakukuwa na nyingine ambayo mkuja mkabahatika kufanya nyingine?
Hapana. Hapana, nilijaribu Nilijaribu kutaka kufanya nyimbo nyingine, lakini kwa bahati mbaya ndo akawa amefariki.
Yeah. Akafariki. Ah, okay.
Yeah.
So wewe kwako ni bahati kwa sababu wimbo wako wa kwanza tumefanya na Ngwea.
Yeah,
So, na kuna wengine hawajabahatika hata kufanya naye.
na ndio maana inaninyima hamu au niseme hamasa hata kusema nitoe si nifanye nini, cause yani naheshimu yani, cause sio kwamba najaribu kutaka kutengeneza biashara au kuna kitu chochote nachotaka from it.
Ah, okay. Okay. Ah, okay.
Unakuta kwamba kwenye souvenirs labda ambazo ulizowahi kuzipata is also among of the things ambazo nimeweza kuzipata kutokana na muziki.
Iangalie, lakini kuirelease sio mbaya. Unaweza ukairelease alafu usichukue chochote, labda kaenda kwa familia.
Utalilizia wapi bwana Jabiri?
Tarudi baada ya matangazo mchana wa leo ambapo tupo kwenye The Classic ya hapa EFM. Mimi ni Jabir Saleh, niko na bwana Bano hapa, producer Bano ama Bano Styles, na tunajaribu kushare mawili matatu. Asante kwa wale ambao pia wanatuangalia kupitia channel yetu ya YouTube ya EFM Tanzania. Bwana Yona Nicolaus anasema vipi kuhusiana na mwandiko wake bwana Bano? Je, hiyo pia inaweza kuwa sababu ya kumfanya yeye aachane na kuandika? Baua anaitwa Mausa. Yani na wewe vipi? Anasema mwasifia kina Ngwea kwamba anaandika vizuri. Wewe uliacha rap baada ya kujiona kwamba wanasema ulikuwa hauko vizuri.
Ndio.
Je, mwandiko wako nao ulikuwa vipi? Kama kina Ngwea au nao ulikufanya ukachimba?
Anaujua mwandiko wangu.
Okay. Sawa.
Ndio.
Yona Nicholas, asante sana, na sisi tuko na Bano hapa tunajaribu kuangalia some of the greatest works pia. So saa ya kwanza tuliangalia wimbo wa Good Boy na baadaye tukapata kusikia walau test ya wimbo wa Ngwea ambao yeye ndo ulikuwa wimbo wake wa kwanza kuproduce. But now tunacheza classic jam of the hour number 2 kutoka kwa Bano, na huu ni wimbo ambao tuliwahi kuusikia kidogo. Ni wimbo ambao kwa Fid Q, kama uliangalia The Classic na Fid Q utagundua kwamba ulikuwa na historia nzuri sana. Karudia The Classic na Fid Q, lakini hapa nataka usikilize wimbo huu. Una story nzuri sana kwa Fid Q pia, unaitwa Nilipotoka, ambao alifanya na Hardman. Sasa huu wimbo pia aliufanya Bwana Bano hapa, Bano Styles, bonge ya wimbo. My brother anaitwa Mwandu Star, yeye ni rapper na pia ni mjasiriamali na nini, au sio bwana, mjanja mjanja fulani hivi. Kakake na mwana anasema huu ndio wimbo wake bora kabisa wa Fid Q. Kwa hiyo let's listen to this one, unaitwa Nilipotoka, Fid Q na Hardman. Hapa inaonekana tayari ushakuiva hapa kabisa hapa eh?
I think kama na kumbukumbu nzuri, hii ilikuwa ni nyimbo yangu ya 4
Ya nne.
kutengeneza, yes, in time span ya ndani ya miaka 3.
Ndani ya miaka mitatu.
Yeah, cause hii nyimbo pia ndo nyimbo yangu ya kwanza kuitengeneza, yani from beat to record to mixing to mastering. Ndo nyimbo ya kwanza kabisa, ni nyimbo ya majaribio kwamba nataka kujiambia kwamba nimeweza. Ilikuwa ni nyimbo hii, na siku tunatengeneza hii nyimbo tulirekodi nyimbo mbili. Utaua Game.
Utaua game.
Yes, Utaua Game, beat was done na Duke. Mimi nikarecord na kumix na kumaster.
Okay, safi, bonge la ngoma lile.
Alafu baada kama ya masaa kwanza tulianza kurekodi Utaua Game.
Ah, okay.
Nafikiri kwa mchana. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi kwa sababu baba na mama ndio walikuwa wamenipeleka studio, ilikuwa Tongwe by then. Yaani waliniacha. Alafu wakasema
Hapo wazazi washakubali hapo, unaona?
hamna namna yani, au washaona huyu jamaa aondoki leo wala kesho kwenye huu ukanda. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya tu ni kwamba walikuwa wanafanya close monitoring, ambapo walikuwa wameniacha studio afu wao wakawepo kule kule Masaki wanazurura tu.
Yeah. Ah, okay.
Wakaniambia ukiwa umemaliza tuambie, tutakuja kuchukua turudi.
Maliza tusitue. Safi sawa.
Sasa walichokosea ni kwamba niliachwa asubuhi, tukarekodi hii mchana nafikiri saa 7 saa 8, wakaondoka Fid Q na Jemada. Wakaja kurudi. Kila nikipiga simu bwana, mimi wazee wananiuliza kila saa naondoka, kwa sababu wao walikuwa hawajarudi, niko studio mwenyewe.
Yeah.
Wakaniambia kwamba subiria ndo tunakuja. Sasa wakati wanakuja ndo wamerudi na Hardmad na okay, alikuwa Jemada, Hardmad na Fid Q saa 10 usiku.
Okay. Du, ulifika saa 10.
Wazee bado wako wananisubiri.
Sio mchezo. Hawakumind wazee.
Turudi asubuhi.
Eh bwana.
Lakini na katika yani
Sema wazazi walikuwa very supportive bana.
kwa mimi hii ndo studio yangu.
Hii eh?
Yes, kwa sababu ndo ilinipa pass kwa wazee. Yeah, cause Good Boy ilimfanya mama akawa shabiki wangu, lakini pass ya mzee ilikuwa ngumu kutoka kuliko ya mama, and hii ndo ilisababisha hicho kitokee.
Ah, okay. Kwa mzee aliukubali huu wimbo?
Yes, kwa sababu cha kwanza alikuwa hajawahi kuniona mimi nikifanya production.
Kwa alikuja sasa
Alikuja yani asubuhi ambao aliniacha before mimi nilikaa naye. Yeah, alikuwa anapenda kupiga keyboard kanisani, organs, yeye anasema organs, mimi nasema keyboard. Kwa hiyo alipiga piga pale, kuna yani ng'ombe aliniuliza kwani unatengenezaje?
Kwa hiyo Dingi alitimba kabisa studio.
Kakaa kabisa, mama amekaa kwenye kochi hapo.
Ewa, okay.
Kwa hiyo akaniuliza hivi hivi unaposema unatengeneza beat ndio unatengenezaje? Kwa nikamfungulia tu organs afa akapiga.
Raha sana kupata mdingo wazazi wa hivyo, okay? Yeah.
Ni kweli. Kwa hiyo walivyoniacha tukarekodi ile Utaua Game. And again I feel lucky kwa sababu Juma Nature as an idol, mimi kwa sijawahi kuonana naye, sijawahi kufanya naye kitu chochote kile. Alafu ndo unaenda unamrekodi.
Yeah.
Na tena saizi ndo nimekumbuka.
Yeah.
Jemada alimpa na Juma Nature na chorus nyingine kwa sababu ndo chance pekee tulikuwa tumeipata. Kuna nyimbo nyingine ya Jose Mtambo na Jemo, na yenyewe akapiga chorus ndo akaondoka. Sasa alivyoondoka ndo akaja kunirudia saa 10 sasa. Ndo Hardmad, Fid Q na Jemada.
Okay.
Nakumbuka conversation ambayo ilikuwa hapo studio siku hiyo ni kwamba ni kama Jemada alikuwa anajaribu kusolve dispute between wao wawili.
Wakati wanarekodi walikuwa beef bado ipo au ilikuwa ishaisha?
Yani hii nyimbo ndo ime clear beef yao.
Ah, yeah.
Yes, I think ni kugombania ile territory ya Mwanza kwamba labda kwamba nani mfalme wa Mwanza, kwa sababu I think Hardman alikuwa ametoka kabla Fid Q, alafu Fid Q ndo the new kid.
Ya Mwanza kwamba nani
Labda yeye ndo anaweza kuconfirm vizuri, ila anachojua kwa sababu maelezo niliyokuwa nayasikia ni kwamba nyinyi ni ndugu, yani unawasikia wako wewe wako mgongoni kwako, nyinyi ndugu, hamwezi kukaa kila siku mna vinyongo, haiwezekani.
Mada wewe anasema hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hii lazima mrekodi, baada ya hapo amani amani. Na nakumbuka hayo maongezi.
Yeah.
Sawa sawa, kunjua nafsi, si unajua tena maongezi ya wakaka. Kwa hiyo unasikiliza tunajua kumbe walikuwa na beef.
Okay.
Again, kumbuka mwanzo nilikwambia mimi ni a music scholar. Kwa hiyo una collect tu data unazo, unajua okay, so I solved one beef, eh? Safi.
Kwa hiyo wimbo huu unatuambia uli solve beat ya Hardmad, I mean beef ya Hardmad na Fid Q rasmi,
Yes, because before that hawakuwa
ambao ni kama walikuwa wanagombania nani mfalme wa Mwanza wakati huo.
Mwanza.
Fantastic. Hivi vitu hivi Bwana Faridi kidogo alivifinya finya siku ile wakati tunaongea hapa. By the way, asante. Sasa kwa sababu wewe ndio ulihusika kutengeneza huu wimbo, ili la beef hili leo umeliweka vizuri.
Ndio.
Kuna line ambazo Fid Q amezizungumza humu, anasema kama rhymes ni majungu basi ufalme ni wa jamaa, au sio bwana? Na hizi lines wakati alipokuja Fid Q hapa nimemuuliza bwana, hizi ulimchapa nani? Ilikuwa ikihisiwa kwamba ni Joh Makini, kwa sababu ndo walikuwa wanaonekana wapinzani wakati ule, lakini pia kwa sababu hapa imetajwa rhymes, kama rhymes ni majungu basi ufalme ni wa jamaa. Mfalme wa rhymes wakati huo alikuwa ni Afande Sele.
Ndio.
Bwana Farid Kubanda hapa akachomoa kote akasema kwa Joh Makini haikwenda, bwana bwana, na kwa Afande akasema mimi Afande alikuwa mshikaji wangu na nini.
Na kwa afande?
Kwa hiyo
Mimi nakataa. Mimi binafsi nakataa kwa sababu unajua Mfalme wa Rhymes ili stuck kwa Afande Sele peke yake.
yeah, ndo mfalme pekee tuliye naye of course.
Kwa sababu ukitoa line kwamba kama rhymes ni majungu basi ufalme ni wa jamaa, maana una imply kwamba unazungumzia ufalme wa rhymes.
Yeah, ina make sense hapo eh?
Tafsiri ni hiyo so. Na mtu ambaye alikuwa mfalme wa rhymes by that time ni mmoja tu.
Sio by that time mpaka leo.
Ndo naisemea kwamba wakati wewe alikuwa ni huyo huyo.
Wakati ule. Okay.
Tukileta kwa wakati huu bado amebaki kuwa ni yule yule.
Ni yeye yule yule, yeah.
Kwa mlengo ni yule yule wa kipindi hicho na kipindi hichi.
Hawezi kukwepa. Mimi naamini kwamba mlengo hapa alikuwa ni Afande.
Alikuwa Afande.
Ndiyo.
Bwana Farid bwana alifunika kombe, lakini Bwana Farid itabidi next time inshallah tutakapokutana wakati wowote atueleze tena. Producer anakataa, anasema hii ulikuwa mshale kwa Bwana Afande.
Kwa sababu tena ukitaka kuifuatilia vizuri, kasikilize Utaua Game.
Utaua Game. Ipo hapa.
Yani line kwa line utagundua yani kuna subliminals nyingi sana.
Subliminal nyingi. Hii tulidiscuss na Fidi. Umeona bana?
Ndio.
Tulidiscuss aka Fidi mwenyewe naye ni philosopher siku hizi. Kwa hiyo unajua philosopher wanapopangua vitu.
Anakwepa tu. Ila mimi naamini mlengo hapa alikuwa Afande.
Anakwepa kwepa na. Okay, sawa. Kwako msikilizaji sasa, hebu tuunganishe dots. Anasema hizi lines zilikuwa zinakwenda kwa Afande Sele. Na Bano anasema ukitaka kuhakikisha sikiliza wimbo wa Utaua Game ambao Fid Q alifanya na Juma Nature. Bano yeye katika wimbo huu ameshiriki katika kurekodi, kufanya mixing and mastering. Beat ndio ilikuwa ya Duke Touches.
Duke Touches.
Here we go. Hebu tuisikilize vizuri kabisa alafu tuamue kweli. A very mutual respect hapa katikati, tumeshare stories nyingi and shout out to Afande Sele bwana, mfalme wa rhymes, au sio bwana? Rafiki yake na bilionea Soggy Doggy.
Ni kweli.
Okay, sawa. Ladies and gentlemen, tumesikiliza kazi hizo ambazo bwana Bano ameweza kuzifanya, na by the way, kwako pia nadhani ukiachana na kuwa na talent pia
Ndio.
unaweza ukaizungumza kama ulikuwa na bahati, mtu wa kwanza umefanya naye Ngwea, wa pili
Ndio. Nikki na Ramadi.
Nikki wa Pili. Okay. Kwa wakati ule Nikki wa Pili pengine hakuwa maarufu, lakini ndo huyu sasa, umeona.
Ndio.
Then wimbo wa nne Fidi,
Actually, watatu si ndio hiyo nimerekodi ya Utaua Game, afu wanne ndo full feed.
Utaua Game, Fidi watatu. Kwa hiyo watatu Utaua Game uko na Nature, si ndio?
Ndio.
Noma sana ujue, Nature na Fidi. Yaani wasanii wako wanne wa kwanza wote ni noma.
Noma.
So sababu kuna wengine wanaanzia uswekeni huko, sio?
Ni kweli.
Yani anaanza anaunga unga mwanangu, anaunga unga, anaunga unga, tena anaweza kaa anapiga fresh kabisa, lakini kwa hiyo pia ilikuwa ni wakati lakini ndo tunasema destiny, au sio?
Ni kweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni sawa kabisa. Ladies and gentlemen, we got Bano in the house, na muda wetu kwa sababu unakimbia sana hapa sasa ndo the classic inapoanzaga kuwa ngumu. Stories zikishaanza kunoga unakuja kugundua kwamba muda nao unakuwa umekimbia sana. Sasa kulikuwa kuna ombi moja ambalo msikilizaji mmoja aliniandikia hapa YouTube, akawa anataka kujua namna ambavyo ulifanya kazi na Cyril. Tayari alituambia kwamba bwana Cyril ambaye baadaye alikuwa anajiita Kamikaze.
Kamikaze.
Hivi Wanyamwezi wanaitamkaje kama kazi?
Kama kazi.
Kama kazi. Sisi Waswahili tunaita kamikaze, Wanyamwezi wanatamka kama kazi. Just know that, au sio bwana? Huu ni wimbo wake unaitwa Nimerudi, ambao Bano alimzungumza Cyril kama ni mtu ambaye kwanza walisoma wote shule moja, lakini pia amekuja kufanya naye kazi hii ambayo bila shaka ni moja kati ya kazi zinazokumbukwa za Cyril. Ile mizuka ile New York City.
Hiyo ni rap where you from, sio?
Sasa kwa nini Cyril asipige Singida
Singida. Simuona baadaye alivyokuja kwa advance akaamua akaikacha ya Dar akaipeleka Singida.
akaikacha? Okay. Okay, by the way, shout out to Cyril bana. Unajua mara nyingi sana watu wanapokuwa wanafanya kazi zao ule wakati ule mwanzoni pale watu wanawachukulia poa sana, ila muda ukipita ndio mtu anagundua kwamba da, kumbe jamaa alifanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Cyril alikuwa ni mmoja kati ya vijana waliochangamsha sana game na walifanya poa sana.
Sana.
Tell us kidogo namna ambavyo mlitengeneza wimbo huu.
Kama nilivyosema hapo awali, sisi tulisoma shule moja.
Tena tukahama na shule, tukahamia shule nyingine moja pia.
Yeah. Ah, okay.
And kule tulipokuwa tumehamia, yeye ndo alikuwa deskmate wangu.
Du.
So by that time, anyway, hii beat nilitengeneza kwenye movie library ya rafiki yangu mmoja anaitwa DJ KU, nafikiri unamjua.
Ah. Bwana Alidi Uledi.
Alidi Uledi, yes.
Eh bwana, ehe, ilikuwaje hiyo mzee?
Okay, so hii pale KU alikuwa, unamjua KU ni chizi ma vifaa hivi vya muziki. So chizi muziki kabisa.
Chizi mziki kabisa.
So yeye alikuwa na kompyuta yake pale ya kwa ajili ya ku copy movies nini, alikuwa ameajiri mtu pale.
Yeah. Okay.
So hii beat wakati tuko hapo hapo library tu nimetengeneza, mtu ambaye nilikuwa nimemfikiria ni huyu deskmate wangu, cause hata kama ukiangalia trend ya aina ya muziki nilikuwa natengeneza, hapa ndipo nilipohama, yani from zile hip hop, zile boom bap zile zenye zenye kidogo nikajaribu
Yeah. Boom bap zile. Kucommercialize.
commercialize kidogo tuonekane zama zetu wanasema matozi, vitu kama hivyo.
Yeah.
So nakumbuka nimempigia simu akaja pale kwa kina KU, nikampa CD, nimembania tu hapo hapo kompyuta ya KU na akaondoka na beat. Sasa unfortunately ili muda ambao nimempa hii beat, alikuwa very, actually so unfortunately ni fortunately alikuwa very close na Manek.
Oh, turudi baada ya matangazo.